Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi tena katika kipindi chetu cha kasida ya Burda cha al-Imam al-Busiri, ikiwa tuko katika mlango ambao kwamba wazungumzia baadhi ya irshadat na taujihat za nafsi, mambo ambayo kwamba yafungamana na nafsi ya binadamu. Al-Imam al-Busiri baada ya kumaliza kusema man li biraddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahu al-khayli billujumi, na nani mimi, nani atanidhamini, nani atanisaidia kuregesha kiwi au ukali na ukosefu wa kutii wa nafsi, min ghawayatiha, kutokamana na kupotea kwake. Nani atakuja kuiregesha nafsi yangu? Pamoja na kuwa nafsi yangu imepambika na sifa ya kuwa haitaki kuingia taani. Kama yuraddu jimahu alkhayli billujumi, kama inavyoregeshwa kiwi cha farasi kwa lijamu. Ikawa atuonesha nafsi huja ikawa ni kama mnyama ambao kwamba ametoka taani, ni paka atiwe lijamu zile kamba ndio aingie taani. Akafananisha nafsi na farasi. Sasa ni nani ambao kwamba atazishika nafsi zetu kuziregesha nyuma? Nani ambao kwamba atatusaidia? Nani ambao kwamba atatupa taujihati mbalimbali na irshadat ili nafsi zirudi nyuma, zisiendelee kukakamia na kuvama katika mambo yasomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo aendelea kusema al-Imam al-Busiri, fala tarum bil ma'asi kasra shahwatiha inna at-ta'ama yuqawi shahwata an-nahimi wan-nafsu kat-tifl in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Asema fala tarum bil ma'asi, fala tarum, usitake kabisa. Min rama yarumu bimaana talaba, rama bimaana talaba, ametaka. Fala tarum ni nahi, usitake. Bil maasi, kwa maasia, yani kujisaidia kwa maasia, kutaka kufanya kitu gani? Kasra shahwatiha, kuivunja shahwa ya nafsi. Fala tarum bil maasi kasra shahwatiha, usitake hata siku moja, usipendelee hata siku moja kutaka kujisaidia na maasi, ikawa watu twatumia maasi ndio kitu ambacho kwamba kitafanya tuvunje matamanio ya nafsi. Al-Imam al-Busiri akataza, asema fala tarum bil maasi, be kati iliyoingia katika al-maasi ni be ya isti'ana, yani apendelea. Fala tarum, fala tatlub, usitake, musta'inan bil maasi, kujisaidia, hali ya kujisaidia na maasia, kutaka kufanya nini? Kuvunja shahwa ya nafsi kupitia msaada wa maasia. Yani ukaishibisha nafsi maasi kwa malengo ya kuwa ninachotaka mimi, nataka hii nafsi ishibe kisha niingie kwenye ibada. La tarum bil maasi kasra shahwatiha, tusitake hata siku moja, usitake hata siku moja kwa kujisaidia na maasi, kuishibisha nafsi kwa maasi, lengo kasra shahwatiha, kuivunja shahwa ya nafsi, matamanio ya nafsi. Kwa nini? Akasema inna at-ta'ama yuqawi shahwata an-nahimi. Jumla ya inna iko ni jumla ta'lilia, maana yake kama wamuuliza swali, una ushahidi gani? Kwa nini wasema ya kuwa tusitake kutumia maasia kuishibisha nafsi ili nafsi tukate shahwa zake kwa kupitia maasia? Akasema kwa sababu inna at-ta'ama yuqawi shahwata an-nahimi. Fala tarum, fala tarum kama tulivyosema ni sigha ya nahi ambayo kwamba imekuja la tarum ay la tatlub, na nahi ya hapa ni ya irshad, nahi ya kumwongoza mtu. Al-Imam al-Busiri asema usitake kujisaidia kwa maasia ili kuvunda shahwa ya nafsi. Kwa hivyo bei ya isti'ana kama vile unavyosema katabtu bilqalam, nimeandika kujisaidia na kalamu, ama akaltu bilmil'aqa, Nimekula nikijisaidia kula kwa kijiko, sio? Sasa fala tarum, usitake, bil maasi ay musta'inan bil maasi, kujisaidia na maasia, kasra shahwatiha, kuivunja. Alkasru bimaana alqat'u walinkisar, maana yake fala tatlub, usitake, inqitaa ishtihai nafsi, kukatika matamanio ya nafsi, sawa, bil maasi, kwa maasia. Usitake hata siku moja nafsi ikome katika shahawa zake ati kwa maasia, kuwa tutaifanya nafsi iingie katika maasi mbalimbali ati kwa nia kuwa itashiba. Inna taama, hakika chakula. Inna taama, hakika chakula. Hii ni taalili sasa, yani sababu nini tusifanye hivyo? Kwa sababu chakula yuqawi, humtilia nguvu, shahwatan nahimi, matamanio ya annahimi, ya mtu mroho. Nahima yanhamu fahuwa nahimun, mtu mroho. Annahim ni mtu ambaye kwamba ni mroho, atamani chakula sana. Annahamu ni uroho wenyewe. Kwa hivyo hii ni nahimun, ni sifa mushabbaha ala wazni hadhirun, kama kusema hadhirun, mwenye kujitahadhari, yani mwanake mwenye pupa kujitahadhari. Na nahimun ni alharisu ala kathrati alakli washurbi, ni yule ambaye kwamba anapupa atakakula yeye masaa 24. Kwa hivyo inna taama, hakika chakula, yuqawi shahwata nahimi, hutilia nguvu. Min yuqawi, qawwa, yuqawi, kutilia nguvu, na masdari ni taqwiya, yani chakula kila siku humtilia nguvu yule ambaye kwamba ni mroho. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu leo ingelikuwa nafsi zetu dawa yake ni kuzipatia maasia mpaka zishibe, kisha ndo tutafanya ibada. Atoa mfano, chakula nacho ingelikuwa ukila mara moja wewe ni basi, lakini kila ukila, ala sabili mathal, tupige mfano, huwezi kumwona mtu atamani biriani isipokuwa kwa biriani aijua yeye ameila biriani. Huwezi kumwona mtu atamani chakula chochote. Ala sabili mathal, mtu atamani chipsi kuku, maana yake ni amekula. Huwezi kumwambia mtu kula biriani sana mpaka utakuja kuichukia wewe, utakuwa hupendi tena biriani. Hakuna. Bali kila alioonja biriani vizuri ndo ikifika huwa hajataka ile biriani. Kama amezoea kula biriani Ijumaa, basi Ijumaa ikifika akitoka msikitini yeye huona biriani tu. Sasa hatuwezi kuchukua biriani kusema bana mimi ni mroho kwenye biriani, basi fadhali nile biriani sana mpaka niichukie. Si dawa, bali kila ukila ndo itakuwa ni ada kwako, itakuingia kwenye damu, itakuwa wataka kama uraibu. Sasa na vile vile nafsi nao ukiilisha maasiya, nafsi ukiipamba na maasiya, sio kuwa itakoma, bali itazidi kuwa na uroho, kama vile ambavyo kwamba mtu mroho huzidi uroho wake kwa sababu ya kuzidi kula kile chakula, basi pia na nafsi zetu huzidi maasiya wakati tunavozitendekeza katika mazingira ya maasiya. Akaendelea akasema, wanafsu katifli, na hii nafsi katifli ni kama mtoto mdogo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu beiti ya nyuma umefahamu ya kuwa kumbe hii nafsi iko kwenye mikono yako, utakapoizoesha chakula ndio itazoea. Nafsi hii ukikatisha chakula cha maasi ndio itakata. Kama akatwambia kuwa nafsi iko katika mikono yako, wewe mwenyewe ndio utaijua utaipambana nini. Sasa Al-Imamu Al-Busiri akasema wanafsu katifli, nafsi ni kama mnuna, nafsi ni kama mtoto mchanga. In tuhmilhu min amhala yumhilu, kuliachilia jambo sawa. In tuhmilhu, ukitendekeza nafsi kuiachilia free, shabba huremka, yani maanake hukulia, ala hubbi radhai, kupenda kunyonya. Wa in taftimhu, lakini mtoto mdogo unapomkatisha ile kunyonya, yamfatimi, yeye pia ukata kunyonya. Angalia tashbih za al-Imam al-Busiri kuonesha ni uhodari gani ambao kwamba alikuwa anao katika kuleta sura ya kumuongoza mtu katika nafsi. Asema wanafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana nini? Mtoto mdogo kila siku, intuhmilhu, ukimtendekeza au ukimpa muhula, ukimwachia, shabba ala hubbi radhai, mtoto ule huinuka juu ya kupenda kunyonya.
Mtoto mdogo akiwa yanyonya, ukimwachilia hivi hivi ataendelea mpaka mwisho. Mtoto mdogo ikiwa umempatia chupa, umemzoesha chupa, usipomkataza ile chupa kwa siku zake, yeye ataendelea mpaka atakuwa amekuwa barobaro, sasa atembea, amekuwa uongea, lakini atakuwa ataka ile chupa. Kwa sababu gani? Bado hujamkataza. Ndio akasema Imam al-Busiri, in tuhmilhu min al-imhal shabba ala hubbi ar-radha'i, manake atakulia, atafikia kwenye ushababu na huko apenda endelea kunyonya mtoto mdogo. Lakini wa in taftimhu, dawa mtoto, wa in taftimhu, mtoto mdogo unapomwasa Kiswahili, yani maana yake unapomkatia maziwa wewe hutaki tena kumnyonyesha, atakuja kuzoea, yamfatimi, na yeye atakatika kunyonya, ataka mimi sitaki tena kunyonya, atazoea. Sasa nafsi kama mtoto mdogo, nafsi nao ukiitendekeza katika maasi, ukiiachia ile nafsi itakulia katika kupenda kufanya nini? Kupenda kula yale maasi na kupenda kujipamba na yale maasi. Lakini nafsi pia ni kama mtoto mdogo, leo utaikatiza nafsi, utaipigisha breki kuwa hapa basi ilipofikia tosha, nafsi itafanya nini? Itakatazika. Kwa hivyo wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mdogo, in tuhmilhu, ukimtendekeza au ukimpa imhali muda, ukimwachia, shabba ala hubbi radha, itainukia ule mtoto huinukia juu ya kupenda kunyonya. Wa in taftimhu, wakati unapomwasa, unapomkatia kunywa yale maziwa, yamfatimi, naye huhasika, yani manake hukatazika ule mtoto. Kwa hivyo nafsi pia ni namna hivyo hivyo, ima tuzikataze nafsi zetu au tuzitendekeze. Tukizitendekeza zitaendelea hivyo hivyo, zitainukia, lakini tukizikataza zitakoma katika maasi. Al-Imam al-Busiri akasema fasrif hawaha, ipondoe hawa ya nafsi, min sarafa yasrifu, manake ikataze, bimaana manaa hapa, ama ghayara, ipondoe nafsi yako, ipondoe hawa ya nafsi yako. Fasrif, pondoa, hawaha, matamanio ya nafsi, yaeke kando, yakataze matamanio ya nafsi. Wahadhir, kisha na utahadhari, antuwaliyahu, kutawalisha au kutawalisha hawa ya nafsi. He yarudi kwa hawa, hairudi kwa nafsi. Ingekuwa yarudi kwa nafsi ingekuwa antuwaliyaha, lakini fasrif hawaha, yani yaziwie, yasarifu, isarifu hawa ya nafsi, iziwie, ibadilishe au isimamie katika kuiangalia hii yaenda wapi. Wahadhir antuwaliyahu, tahadhari sana antuwaliyahu, yani maanake takdiri hapa baada ya kutoa masdar ambayo kwamba iko katika antuwaliyahu itakuwa wahadhir tawliyatahu, tahadhari kuitawalisha hawa ya nafsi. Hata siku moja usifanye hawa ya nafsi ndio mfalme umemtawalisha kwenye moyo wako. Tahadhari sana, tutahadhari kuitawalisha hawa ya nafsi, ndio kitu cha kutukontroli katika maisha yetu. Kwa nini Al-Imam al-Busiri atoa sababu? Innal hawa jumla ta'lilia, kama vile anavyosema akisema kitu ya kutolea sababu. Innal hawa, hakika hawa, ma tawalla, muda wowote inaotawali, hawa ikitawali sehemu, yusmi, hawa ikitawali sehemu, yusmi hutia doa, yusmi huua, au yasmi au hutia doa, min alwasma ya mwisho. Hawa kokote matamanio ya nafsi yanapotawali, matamanio ya nafsi yanapotawali kitu, yakatawali moyo, basi mambo mawili ni yusmi, maana yake yani huua, hukunyonga, au yasimi, au hukutia doa, yani maana yake hukutia aibu. Haya ndo mambo mawili. Mambo ni mawili, ukitamanisha nafsi, ukiweka matamanio ya nafsi ndio yakawa mwalimu, matamanio ya nafsi ndio yakawa mfalme, matamanio ya nafsi ndio yakawa kiongozi kupeleka moyo wako, basi je, mambo mawili, ima itakunyonga, ima utakuta mauti kupitia hawa ya nafsi itakupeleka kubaya, au yasimi, au itakutia doa, itakutia tama, yani maana yake itakutia katika aibu. Hii ndio nafsi unavyoitawalisha inapokupeleka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi nafsi zetu na maasia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.